Maraga akichukua presidency hivi akiweka Biblia chini, watu wanaenda jela. People will go to prison. Maraga bwana ali nullify presidential election hapo. Akatishwa, akaambiwa bwana, we are coming for your head. Akasema bwana akasema hii kichwa nimeibeba miaka mingi, nimechoka, come and take it.
Akiambiwa kitu gani bwana? Tena.
Harufu ya Ruto ni harufu ya fisi, na tunajua hiyo harufu, na akina Oburu sasa wako na harufu ya Ruto. Si ya Kalonzo mwenyewe kwa qualification ya kuwa president ako nayo, qualifications ako nazo za kuwa president na anaweza kuwa rais mzuri.
KIBERENGE mwenyewe. Okay. Okay. Have you ever had a thunderbolt discussion? And today I'm having KIBERENGE, one of the member of parliament at Jeevanjee, and I really admire how he puts his words together and his predictions, the way he gets his predictions right. KIBERENGE, welcome. This is your home. RIBA Sasa is your home. Na hapa ni nyumbani siku zote.
Pleasure.
Yeah.
I'm happy to be here.
Karibu sana. Yeah, so tumeweza kukuenzi sana katika yale matamshi yako mara mingi unapoyataja pale kwenye bunge la mwananchi pale Jeevanjee. Na mara mingi unapotoa predictions zinafanyika kweli, eh? Kuna wakati fulani ulisema kifo chako wewe haina maana sana. Lakini mimi sitaki kuingilia mambo mingi pale.
Kabisa.
Ulimaanisha nini bana ukisema ile maneno?
Kuna wakati huo ilikuwa aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati alikuwa ameaga dunia, ndio tulikuwa nachangia, na mimi nikasema kwamba kifo chake hakuna Wakenya ambao walikuwa wanamuomboleza, hivyo ndio nilimaanisha, na nikasema kwamba hata kama kunaweza patikana ingine kubwa kushinda hiyo, na watu wengine wakasema kwamba hata wewe KIBERENGE utakufa.
Yeah.
Nikamwambia mimi ndio naweza kufa hata leo, lakini kifo changu hakitasaidia Wakenya. Kuna kile kifo ambacho mtu anaweza kufa na hiyo kifo isaidie Wakenya. Yangu haiwezi saidia Wakenya. Yangu ni bure, hata nikikufa leo haitasaidia Wakenya. So hivyo ndio nilimaanisha.
KIBERENGE unasema mambo gani bana?
Kifo kiko, wote tutakufa, lakini kuna,
Ni kifo gani hii ambao unaona ni kama inaweza tetemesha na ikasaidia Wakenya? Okay, mimi sijui lakini
sitaki kutaja majina, lakini na simwombei mtu kifo
Usiombe mtu kifo ile.
lakini hata wewe mwenyewe unajua kwamba kuna kifo ambacho kinaweza tendeka na upate Wakenya badala ya kuomboleza wamefurahi, wanasherehekea.
Kwa hiyo Wakenya basi wanakuwa insensitive.
Na sitaki kwenda hapo sana.
Hebu tuambie kwanza, wewe ulikuja ukakuwa vipi KIBERENGE? Ama KIBERENGE ni jina ya nyumbani?
KIBERENGE ni jina ya babu yangu. Ule mzee alikuwa anaitwa KIBERENGE, ule mzee ambaye ni baba mzazi wa baba yangu, na alikuwa mtu very prominent in our clan. Alikuwa na wake watatu. So ndio mimi nikachukua hiyo jina KIBERENGE. KIBERENGE ni mwanasiasa, KIBERENGE ni accountant, KIBERENGE ni activist, KIBERENGE is a husband and a father, KIBERENGE is a Christian, KIBERENGE is a politician.
Okay.
Niendelea ama niache?
Wacha, wacha, wacha. Naona ni nyingi sana, tunaweza maliza siku nzima hapa. Yeah, so kwa hivyo kwa mara mingi nimeweza kuona ukitoa zile bashiri, eh? Unabashiri na kweli mambo yanafanyika pale. Na juzi juzi hapa nimeona pia umeweza kusema kuwa unatoa bashiri yako kuwa ile combination ambayo inaweza ikafanya kazi vizuri inafikia hapo 2027. Ukamtaja kijana wa nyumbani pale Sifuna, na ukaweza kusema pia wakicombine na Kalonzo vizuri, wewe unaona kwa muonekano unaona ni kama wale wanaweza kufanya kazi vizuri. Hebu tueleze.
Unajua kuna kibarua kigumu sana mwaka wa 2027 wa kuweza kumng'atua Rais Ruto.
Kweli. Yes.
Sio kazi rahisi, na ili hiyo kazi kuwa rahisi, lazima watu waweke nia zao kando, Watu waweza kusacrifice.
Unakuweka hisia kando kabisa.
Wengine waweza kushelf their ambitions. So katika hiyo pairing, kujaribu kufanya pairing, unajaribu kupair Kalonzo na Matiang'i, unajaribu kupair Kalonzo na Natembeya, unajaribu kufanya hiyo pairing, na katika hiyo pairing pia unafanya hesabu, unajumlisha hesabu.
Yeah, unaweza kuangalia ule anajumuisha kura ngapi.
So yes.
Yeah.
So ndio nikaona kwamba hii combination ya Edwin Sifuna akiwa kama mgombea mwenza wa Kalonzo, hiyo ndio the most lethal ticket ambayo inaweza tuma Ruto nyumbani mapema, the most lethal, asubuhi mapema sana.
Asubuhi mapema kabisa.
Ukijaribu kuweka Kalonzo na Matiang'i, unapata kwamba Matiang'i ndio analeta tu kura ya Wakisii hapo, analeta kura ya Wakisii.
No, Wakisii.
Simdharau Matiang'i, we need everyone, tunahitaji kila mtu, lakini lazima tuangalie hesabu ambayo inamtuma Ruto nyumbani mapema.
Kila mtu aje.
Ndio nikasema tiketi ya Kalonzo na Sifuna itamtuma Ruto nyumbani mapema, na niko na sababu. Kalonzo tayari wako katika United Opposition, wako locked.
Kweli.
Kalonzo, Rigathi Gachagua, Matiang'i, na wako na hizo hesabu zao. Tunataka hesabu zingine za kuongezeka pale, na tunataka mtu ambaye anakuja na hesabu zingine ambazo haziko pale.
Okay, Sifuna hey, ya kwanza.
Sifuna anakuja na hesabu tatu. Ya kwanza ni block ya Waluhya
Wote wale wanaenda kumpigia.
wote wote wote.
Mpaka Atwoli pale, Atwoli pia anaenda kumpigia kura ule.
Sifuna akiwa mgombea mwenza, ndio Ruto atapata yake moja moja. Ruto hawezi kosa yake, hawezi.
Huwa hakukosekani, yeah. Huwa hakukosekani.
Lakini ili Western iweze kupiga 90% as a block, weka Sifuna kama mgombea mwenza wa Kalonzo, either kama Sifuna akuwe presidential candidate or at least mgombea mwenza.
Yes.
Mgombea mwenza anakuja na block ya Waluhya yote. Number two, anakuja na block ya vijana, vijana wengi sana Kenya mzima, tunawaita Gen Z, wamechangamkia sana Sifuna.
Gen Z hao wote na millennials.
In fact wameona sasa tumepata mtu. Hiyo block Sifuna anakuja nayo. Ya tatu na ya mwisho ambayo Sifuna anakuja nayo ni the ODM fraternity, jamii ya chama cha ODM Kenya mzima ambao hawatosheki na uongozi wa kina Oburu.
Na ni wangapi wale? Si niliona kama ile NDC ilikuwa ni wana ODM pale.
No, millions of ODM members, mamilioni ya wanachama wa ODM kuanzia pwani, uende magharibi, uende Kisii, uende wapi, wale ambao hawataki mambo ya kina Oburu wataenda na Sifuna na wako na Sifuna. Uliona rally Kisumu, sio? Uliona hiyo rally?
Yeah, niliona ile ilikuwa inakaa organic kabisa ile pale Kondele.
Hiyo rally lazima ikuambie kwamba watu wameangalia option wakaona hapana, Oburu hapana, na hiyo hii ODM, hiyo jamii ya ODM nationally ambayo ninakuambia mimi ni mmoja wao. Hawa watu wa ODM, members wa ODM ambao wanafuata Sifuna ni watu ambao wanatafuta Raila katika hii siasa, wanatafuta Raila.
Wanakosa ile hadhi ile.
Wamezoea Raila na wanatafuta Raila. Raila aliaga ndio, but wanatafuta ni nani anaongea lugha ya Raila,
Ile spirit yake ile.
ni nani ako na spirit ya Raila, ni nani ako na harufu ya Raila, nani ananuka Raila. Tunajua harufu ya Raila. Oburu hana harufu ya Raila.
Hanuki Raila ule.
Oburu ananuka Ruto, ananuka Ruto. Ukisikiza, sisi tumezoea Raila, tunajua harufu ya Raila. Harufu ya Raila ilikuwa harufu ya kondoo.
Maandamano. Harufu ya kondoo.
Yes, lakini harufu ya Ruto ni harufu ya fisi, na tunajua hiyo harufu.
Vipi tena?
Na akina Oburu sasa wako na harufu ya Ruto.
KIBERENGE mwenyewe.
Sisi tunatafuta harufu ya Raila, na ule mtu ambaye anaonekana ni kana kwamba ako na harufu ya Raila ni Sifuna na hii mrengo yake. Wanaongea lugha ya Raila, vitendo zao zinaenda ni kama za Raila, Harufu tunaisikia ni kama ya Raila.
Kweli. So mbona ye mwenyewe asije akakuwa presidential candidate alafu sasa Bwana Kalonzo akamfuata?
Pia yuko tayari, Sifuna ako tayari, amesema yeye mwenyewe ako tayari. Kama akina Kalonzo wanaweza sema Sifuna kaa mbele, ako tayari.
Lakini pia unajua mimi pia nina mashaka pia pale. Sijaona rally ambayo Bwana Kalonzo amefanya peke yake. Mbona tunampandisha hadhi mpaka pale na yeye mwenyewe hajafanya, yeye hata Matiang'i hawajafanya, mtu akaamua tu akaenda rally peke yake tu bila because Rigathi Gachagua tunaona anafanya peke yake. Anapanda juu ya gari hata pale kwenye soko na watu wanamsikiza.
Nafikiri kuna ulegevu fulani pande ya Kalonzo, vile umetaja hivyo kwamba ni kana kwamba hana ile ukakamavu, hajitokezi kivyake kabisa kabisa. Tumusikie kwamba Kalonzo ako kwa kanisa huko kwetu Vihiga peke yake. Kalonzo, unajua haikugharimu kwenda kanisani, haikugharimu chochote. Unahitaji tu sadaka.
Sadaka tu, hata 20,000 unatoa 20,000 yako pale tu.
Tusikie Kalonzo ako kwa kanisa Bungoma peke yake tu.
Peke yake tu, si lazima akuwe na kikundi.
Sasa kuna ulegevu hapo na sijui ni kwa nini Mheshimiwa Kalonzo yuko hivyo. So ni kidogo, lakini ukimwangalia Kalonzo mwenyewe kwa qualification ya kuwa president ako nayo, qualifications ako nazo za kuwa president, na anaweza kuwa rais mzuri, kwa sababu huyu ni mtu ambaye hana kashfa, huyu ni mtu ambaye ako na umaarufu, experience, huyu ni mtu ambaye ni diplomat, huyu ni mtu ambaye hawezi ua mtu.
Okay. Okay. Aha.
Kalonzo
Yeah, kuna roho ya utu ule.
hata nzi ikimtembea hapa hawezi piga hivi auwe, anaona kwamba anaua uhai kiumbe.
Anaona kiumbe ya.
So huo ndio uzuri wa Kalonzo, na akiwa na mtu kama Sifuna pale kama deputy president amcontrol, amwambie kwamba hii ni digital era, na vijana wanataka hivi, bwana rais, vijana wanataka hivi, wanataka hivi, wanataka hivi, inaweza kuwa combination mzuri.
Yeah. Yeah. Na wote ni wakili wa pale, wanaweza kujua sheria inasema vipi.
Wote pia ni wakili, kwa sababu tunahitaji mtu wa kutekeleza katiba ya 2010. Unajua mpaka sasa hatujatekeleza katiba ya 2010, tunaitekeleza katika installments, small small installments, tokenism.
Installments ndogo ndogo pale. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini tukiweza kutekeleza katiba ya 2010 yote inasuluhisha 80% ya shida zetu kama Wakenya.
Yeah. Shida zetu kama Wakenya. Yeah. Okay, kwa hivyo wewe manake unasema hii combination bas, hii tumemaliza hii.
Basi na wote ni mawakili.
Yeah. Na hapa Nairobi unaona Nairobi inakuwa vipi? Ama tuangalie tu pale mbele tu peke yake.
Nairobi kwanza, wacha nikuambie, Sakaja ni kama tumemalizana naye. Hata Sakaja mwenyewe anajua, hata saizi ye mwenyewe anajua, wacha mi nikule nikienda. Ye mwenyewe ni kama ali give up, anajua hivyo. Sasa hii Nairobi, mrengo wa upinzani ndio itachukua ugavana Nairobi, sio ugavana peke yake. Mrengo wa upinzani utabeba 80% ya nyadhifa zote za ugombezi Nairobi, kuanzia kwa governor, senator, kila nyadhifa, MCA.
Okay. MCA. Okay, wote.
So combination, mrengo wa upinzani ukikubaliana useme kwamba candidate wetu wa Nairobi governor kwa mfano atakuwa Babu Owino ama atakuwa Gakuya, ama waseme itakuwa Gakuya governor, Babu Owino deputy.
Aha. Yes.
Mapema asubuhi, mapema kabisa, mapema.
Mapema kabisa. Aha.
Mrengo wa upinzani ukikubaliana hapa Nairobi, watabeba viti mingi, viti mingi za ubunge, viti mingi za MCA, kiti cha ugavana watabeba, hata senator, hata women rep.
Okay.
Sioni mahali watu kama akina Jalango watapenya hii Nairobi, itakuwa ngumu sana.
Okay. Okay. Lakini pia Aha.
Kwa sababu unajua Nairobi, wacha nikuambie, nirudi kwa kura ya ukabila kidogo. Nairobi ule mtu alikuwa anatuweka pamoja kama makabila
KIBERENGE. Yeah, kweli.
Makabila ya Waluhya, Wajaluo, Wakisii, Wakamba, ule mtu alikuwa anatuweka pamoja alikuwa Raila Odinga.
Kweli.
Na ukiweka hizo makabila pamoja ndio unawezana na kura ya mlima hii Nairobi. Lakini hizi makabila nne ukizigawanya huwezi mlima, huwezi.
Okay, hizi kabila zingine lazima zikaungana na zikabishana na wale.
Lazima ziungane.
Oh, kweli watu wana mlima wamejaa hapa Nairobi kweli basi.
Watu wa mlima, kura Nairobi, zaidi ya nusu yake ni watu wa mlima. Na hizi makabila zingine ni ile nusu ingine.
Wanajazia tu jazia.
Yeah.
So unasema kuwa Gakuya akitangazwa yeye mara moja.
Mara moja.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo combination mzuri ni labda kama Babu Owino anataka hii kiti aweze kumchukua Gakuya kama deputy.
Lazima wafanye pamoja.
Oh, okay.
Lazima wafanye pamoja.
Yeah.
Na wakienda Babu Owino aende Gakuya pia aende.
Na Gakuya pia aende.
So wana split kura ya opposition. Na
So pale basi UDA inaweza penya pale katikati basi.
UDA inaweza penya. Inaweza penya hapo. UDA wakichukua hii kura ya ODM na watafuta top up kidogo kidogo, wanaweza penya.
Kuna wakati nimekuwa na Babu Owino hapo nyuma tu, na tulipokuwa tukizungumza akaweza kuniambia yeye mwenyewe akaweza kuniambia kuwa hii kiti ya gavana hii inaharibu viongozi, na akanipatia mfano, akaniambia unaona Kidero, haya unamuona Sonko sasa. Hiyo ni rhetoric ambayo unaiona kweli ama? Na sasa pia unaona Sakaja pia sasa imeweza kumharibu kabisa, hakuna mtu anaweza kumwamini.
Sio rhetoric. Ndio maana watu walijaribu sana Sifuna asimame ugavana Nairobi, akakataa kabisa. Akakataa.
So hiyo kiti kweli inaharibu viongozi.
Kwa sababu kama uko na maono ya siasa huko mbele, especially kama wewe ni kijana kijana na uko na maono ya ku maybe kuwa president sometime in future, huwezi simama ugavana anywhere. Kwa sababu ugavana inakupaka tope, inakuacha imekumaliza kisiasa. Gavana. So huwezi enda zaidi ya ugavana. Huwezi. Labda ukuwe tu senator. Lakini ugavana hii Kenya hii hakuna gavana hata mmoja hana kashfa. Hakuna hata mmoja. Magavana wote 47, kila gavana ako na kashfa. Na kashfa za ukweli, sio za uongo. Soma ripoti za Auditor General. Utaona kila county iko flagged.
Control of budget pale anatoa malalamishi.
So ukienda kwa ugavana, simama ugavana, wania kiti ya ugavana kama unajua kwamba huo ndio mwisho wako wa siasa, hutaki kwenda mbele hapo.
Jua siasa yako mara moja umemaliza wewe. Lakini sasa Babu Owino anasema yeye baada ya governor anachapa term moja kisha 32 pale sasa aenda kwa kuchukua ile kiti kuu. Basi unaona kama basi ana stori za jaba ama unaona?
Nafikiri Babu Owino inafaa kuwa properly advised kwa sababu kama anataka kumaliza siasa yake asimame gavana Nairobi, especially Nairobi, zaidi zaidi Nairobi. Nairobi ni shimo la shetani kwa any politician, dimbwi kabisa, kwa sababu hapa kuna cartels, kuna nini.
Ni dimbwi kabisa hii.
So Babu Owino inafaa kuwa properly advised. Kama anataka wania president huko mbele, angesimama senator. Senator hatapata kashfa yoyote. Wapinzani wako katika Kenya hii, ukishakuwa governor, unaona vile ni kwa nini magavana wengi saizi wanasema tuta wengi, na hiyo tuta haiko kwa roho yao, kwa sababu faili zao ziko ready.
Ukisema tu ngwe, haya, controller, DCI.
Na Ruto anaambia kila mmoja, si unajua faili yako iko ready, nifungue.
Nifungue.
So ndio unaona kila gavana inabidi aseme tuta. Kila gavana inabidi aseme tuta.
Yes.
Yeah. So Babu Owino inafaa kuwa proper advice.
Huyu ni ransom wao wale jamaa wamewekewa tu.
Eh?
Ni ransom wamewekewa, labda wamewekewa tu ile kitanzi.
Wamewekewa hiyo ni kitanzi. Kitanzi ndio unaona magavana wengi lazima waseme tuta. Kwa sababu ni mtego, ni mtego.
Lakini zile
Hata ule gavana wa Nyeri anaitwa Mutahi Kahiga alijaribu sana kucheza pande ya Gachagua, lakini ikafika mahali akaona hapana.
Mapema.
Asubuhi unapatikana.
Wewe si umeona zile shida ambazo gavana huyu anaitwa Wamatangi huyu wa Kiambu amekuwa nazo, na ni shida za kisiasa, za kisiasa kwa sababu
Walijaribu kubomoa biashara zake sijui kwa upande gani.
Kuna wakati rais ameingia pale Githunguri na Wamatangi hakukuwa. After 2-3 days ndio vitu zikabomolewa kule Nyayo Stadium kwa sababu amekataa kutu line. So
Ameambiwa tunakuona.
Haya, uliona ule anaitwa Natembeya?
Yes.
Si uliona kuna wakati ambapo alienda kuchukuliwa na polisi wengi karibu 100 kwa boma yake huko nyumbani?
Kweli?
Na akaletwa mpaka Nairobi, mpaka hapa EACC.
Na akaulizwa unasema aje sasa? Ndio sisi hao.
So lazima magavana wengi waendelee kusema two term, lakini two term ya mdomo sio ya roho.
Okay. Lakini sasa watakuwa kichwa ngumu, watasema sasa fanya unachokitaka sasa.
Itafika mahali utaona watu wakianza fanya unachokitaka sasa. Kama nani saa hizi ameamua, amesema fanya vile unataka. Huyu wa Murang'a, Kang'ata.
Kang'ata. Yeye pia alikuwa amewekewa
Ametoka yeye, hiyo pressure imemchokesha.
Lakini vile nilikuwa namsikiza akiongea pale, mi nilikuwa naona jamaa anakaa hypocrisy kidogo pale, mi sikuona kama jamaa ako, manake hata unaona nani alimtishia pale live pale ule Ichung'wah.
Amechoka. Ichung'wah.
Akamuuliza nitoe saa hii hapa, vile tulikutana sijui wapi, nitoe.
Ya, sasa hiyo ndio pressure ambayo yuko nayo, yaani ako katikati ya ile pressure ya ground inataka fuata hii mwelekeo, na huku watu wa serikali ya Ruto wanataka aseme two term. So akaona ni lazima hii pressure ni lazima ajiendelee kwa sababu inampatia ajiondolee, ni lazima ajiondolee kwa sababu inampatia stress, na kujiondolea ilikuwa sasa hiyo kuongea,
Aseme tu hapana, mi siko nao watu, asiwajui hao watu.
siko na hao watu, wafanye vile wanataka sasa.
Wakitaka kunimaliza pia wanimaliza kama iwapo nataka.
Yeah.
Lakini siasa mbovu hiyo bana.
Siasa mbovu hiyo ndio Kenya sasa.
Siasa gani? Lakini sasa naona pia umeweza kumguza tena mstaafu pale, anza kuingia mambo mingi mingi, sijui oh, amesema nini, mara ameonekana wapi, mara watoe ile mambo ya ustaafu, mambo mingi mingi tu hapa, mimi sijui, nasikia tu. Sijui Kiberenge, wewe pia unasikia hizi vitu ama namna gani?
Nimesikia, nimeona sana na ni ishara kwamba kuna vile hao watu wanaogopa Uhuru. Sijui kwa nini wanamuogopa kiasi hiyo.
Jamaa bado ni powerful.
Kuna sababu ambayo inafanya wanaogopa Uhuru. Kwanza, wanajua Uhuru wako na uwezo wa kifedha. Pili, wanajua Ruto ako katika hali mbaya, na Uhuru akiweza kufinance opposition this time haitakuwa kama 2020, itakuwa mbaya. So ndio wako threatened. Mahali Uhuru anaweka mkono inawatisha vibaya sana, inawatisha kabisa.
Inawatisha.
Na wanasema Uhuru awachane na siasa, lakini hakuna sheria ambayo inamzuia Uhuru kufanya siasa. Hatuna hiyo sheria.
Hakuna. Hakuna.
Unajua tunaiga mtindo wetu wa kisiasa,
Inaiga Marekani hii ile.
hata katiba ni ya Marekani. Kule Marekani Barack Obama aliretire 2017.
Ana campaign tu bado.
After retirement akakampenia Hillary Clinton. After Hillary Clinton akakampenia Joe Biden.
Akakampenia Joe Biden. Yes.
After Joe Biden akakampenia Kamala Harris.
Kamala Harris, yeah.
Hata hiyo inayokuja
Atakuwa bado pale. Watakuwa na mdeploy kabisa ikifika.
Obama atakuwa kwa street akikampa. Na hatujaona Republicans wakisema Obama wachana na siasa.
Atatoa hiyo nini yake ya retirement, hiyo Secret Service watoto.
Wene hatujaona akitoa retirement benefits zake. Hatujaona. Unajua siasa, you can retire as a president but you can never retire from politics. Politics is natural, it's something natural. Ni kama bishop, mtu akiretire kutoka kwa bishop
Bado ako na Yesu ndani yake.
huwezi kumwambia retire kutoka kwa Christianity. Kwa sababu wewe ni retired bishop, lazima uretire kutoka kwa Christianity,
Kwa hivyo Yesu yuko anapiga injili.
si ndio? Kuna huyu Bishop Oginde huyu ambaye ni alikuwa CITAM.
Sita pale.
Yeye ni retired bishop hapo CITAM, lakini ametoka kwa Ukristo, ameretire kwa Christianity.
Yes, kweli.
Can you tell him to retire from Christianity as well? So politics is something natural. People die politicians.
Very few people retire. Ni wachache sana kama Moody Awori.
Ule sasa ni afya tu labda.
alichoose kuretire.
Labda ni afya imekuwa changamoto kidogo, hataki mambo mingi tu.
Ninalosema ni kwamba kujiuzulu ama kuretire kwa siasa, it is a matter of choice. It is not a constitutional requirement. It's not a constitutional requirement. Na ukisoma Article 151 of our constitution, remuneration and retirement benefits of a former president, iko very clear. Iko very clear, inasema nini, huwezi kunyang'anya retired president benefits zake kwa sababu hata Moi wakati alikuwa retired president alitoka, tukaona akiwa kwa yes no campaign ile ya referendum ya 2010. Tuliona Moi wakiwa na Ruto. Hatukuona akina Kibaki wakiambia Moi, "Wewe ni retired president, wachana na siasa." So hakuna vile utamzuia Uhuru kufanya siasa. Na wakitaka kumnyang'anya hizo benefits, unajua kuna senator fulani Kenya hii anaitwa Cherargei.
Cherargei naona amewaka moto pale.
Cherargei hawezi leta miswada kwa Senate za kusaidia watu wa Nandi County. Watu wa Nandi County wanaumia, hawana mabarabara, hawana nini, wako na shida. Cherargei hawezi leta mswada ya kusaidia watu wa Nandi County, lakini Cherargei alichaguliwa kwa oversight Uhuru, analeta mswada Analeta mswada ya kunyang'anya Uhuru benefits.
Amekuwa akimfuatafuata ule.
Yaani tunatengeneza sheria hii Kenya ya kumlenga mtu, hatutengenezi sheria for posterity.
Yeah. Kwa hivyo hiyo sheria, tuseme for example, wametengeneza ile sheria na wakaweza kumnyang'anya zile benefits, eh? Alafu kesho yake akaanza kuimba two term. Wanafanya vipi sasa? Wanairudisha?
Si hivyo ndio wanatuambia hiyo, hivyo ndio wanatuonyesha.
Sasa unaona hiyo ni misuse of
Lakini hata wakitaka kumnyang'anya saizi, waache wamnyang'anye, kwa sababu ile kitu najua 100% kwamba Ruto ataenda nyumbani. Ruto akienda nyumbani pap, on the midnight of 10th August 2027 at 11:59, at 11:59 in the midnight, ikifika saa 6 na dakika 1, Uhuru anarudishiwa benefits zake.
Na arrears.
Na arrears. Yes. Na interest. Na interest.
Mpaka interest.
Yes, kwa sababu contract ya Ruto inaisha 10th August at 11:59 p.m. It will be on a Tuesday. And I have even marked it on my calendar. Nimemark kwa calendar contract ya Ruto.
Ile.
Contract yake tulikuwa tu terminate contract June 2024, lakini tukaona anyway, wacha tu amalize contract yake.
Sasa watu sawa tu, wacha tu. Bwana Kiberenge anaisema kabisa. Sasa unaona ni kama hii contract iwapo haitaweza kukuwa terminated, Kenya itakaa namna gani? Maanake watu wameimba two term, watu wanaimba mambo mingi, watu wanaimba one term pande hii na lakini yeye pia ule jamaa aliingia bila system na ako ndani sasa. Unafikiri anaweza hivyo?
Ruto aliingia bila system,
Ndio vile tunaambiwa huku nje. Sasa sisi mimi hata sijui sasa.
aliingia bila deep state.
Nasikia hivyo.
Wale ambao Ruto alishinda walikuwa na system na deep state, au sio?
Nasikia hivyo pia, yeah.
So inamaanisha mtu akiwa na deep state na system anaweza fanya nini?
Ama walilalia masikio wale.
Anaweza shindwa. So Ruto atashindwa na hiyo. Let me tell you, wacha nikuambie ndugu, vile namba zinakaa saa hii, unajua ile kura ambayo Ruto alikuwa anaiba ama ile kura inaibwanga hapa Kenya inakuanga neck to neck, ile neck to neck.
Ile baadhi, yeah.
So you just need a few numbers to alter, very few. Kuiba kura moja sio rahisi, it's expensive. And if the margin is 2 or 3 million, you cannot steal, you can't. Ni ngumu sana, ngumu.
Lakini ile ya Raila ile unakumbuka?
Gani hiyo?
Ile ya 207 ile.
207 hiyo haikuibwa kura, hiyo ilikuwa Kibaki alikalia kimabavu, hakuna kura iliibwa. Hakuna kura iliibwa wakati huo,
Ile Tharaka Nithi ilikuja tu pale ikabadilisha kila kitu. Usiku wa manane sisi tuliamka tu asubuhi tunasikia mambo iko.
hakuna kura iliibwa. Saizi anyway, vitu zimechange sahii, tuko na nini, digital result transmission, haikuwa 2007. Na unfortunately for Ruto, enemies wake wakubwa ni Gen Z.
ambao ni clerks kwa polling stations.
Lakini hawa vijana wanachukua kura kweli hawa?
Eh?
Hawa wanachukua kura hawa vijana kweli hawa? Unasikia tu wanabaki na macrocs wakicheza na mavideo game tu.
Wamechukua, wamejaribu kwa sababu si target ya IEBC ilikuwa 2.5 million na wamechukua I think 1.9, 1.9, yes. So wamejaribu. I think the next phase watachukua sana, lakini wamejaribu.
Kwani iko na phases ngapi?
Kuna phase ingine ya mass voter registration ambayo inafaa ikuje. I think it should be August, September hapo this year. Yeah.
Okay. So
Walikuwa hii mass voter registration, it was supposed to be 2 months, lakini ile pesa walipewa ilikuwa ya one month, so ikabidi waweke one month. So kuna pesa ingine ambayo imebaki ambayo inafaa itolewe na serikali, itolewe na treasury ya another month.
Kuna madam fulani hapa tumeweza kumwona Gen Z tu, hata amekuwa katika Obinna Show juzi juzi hapa. Unajua imeweza kunipatia picha fulani kuwa hata hawa Gen Z pia labda wanaweza kununuliwa, na sijasema ati amenunuliwa, lakini unapoona pale wanapojaribu kuthibitisha zile vitu kama hiyo argument ambayo ilikuwa ni ya gas, wanapiga simu huku na huku, na unapata huyu msimamo wake ni ambaye haina data kabisa. Kwa hivyo kunakuwa na maGen Z ambao pia hawaongei na data.
Yeah.
Ama hujamsikia ule msichana ule?
Nimemsikia na nimemuona
Unasema vipi? Unamwambia vipi ule msichana?
mpaka akasema hii serikali imejenga 25,000 kilometers of roads. Ulisikia hiyo kitu?
Nisikia. Na kuna vitu vingine pia ameongea pale ambazo zimeniguza.
Na idara ya serikali ambayo inaitwa Kenya Bureau of Statistics inasema hii serikali imejenga 900 kilometers of roads. Idara ya serikali. Lakini mtu kama huyo anatumwa, anakuwa fed na uongo, ende useme 25,000 kilometers of roads. So nafikiri hii ni revolution ya 2027. It's a revolution and it's an economic revolution. Katika revolution watu hujiondoa. Kuna kuanga na sellouts and traitors hujiondoa, but that one, it never stops the revolution. Kujaribu kusimamisha hii revolution, hata ukijiondoa, kuna Gen Z watanunuliwa, it's okay, but they will not change the situation. They won't change. Sasa kama huyu msichana atabadilisha nani? Hata kwa village yake yenye anatoka hataibadilisha nani, sure? So stopping this revolution is same as trying to seal the ass with a sellotape to stop diarrhea. To stop diarrhea. Something which
KIBERENGE bana. Baada ya kwenda hospitali wewe unaanza kutafuta na solid na bandage.
To stop diarrhea, it won't happen. You can't, you can't.
Yeah. Sasa unajua kuna mambo mengine pia, labda tukimalizia, huyu mwanadada bana akaweza kuleta comparison nyingine ambayo iliweza kuniguza roho sana, ile ya mambo ya DJ Evolve. Sijui kama pia uliweza kumsikia. Manake ukisema huyu hakukufa, manake sasa kama huyu hakukufa tusimlaumu huyu ambaye aliweza kuua huyu. Sijui hizi comparison, vijana wanaambiwa impact ya maneno kama hizi kuzitumia katika platforms ambazo ni kubwa kama ile. Unajua Obinna Show ni platform kubwa. Wanakuwa wanaonywa kweli ama?
Lazima nafikiri hata Obinna inafaa pia yeye aweze kuwaonya kwa sababu unajua platform mzuri inaweza badilisha kuwe platform ya kusambaza uongo and so on.
Ikuwe platform ya takataka tena bana, na jamaa wako tu sawa yeye pale.
So inafaa pia inafaa hata hapa pia mimi nikianza kurusharusha figures hapa kuhusu hii serikali, you should challenge me to.
Nitakuchallenge mimi, unajua pia mimi huwa sitaki mchezo sana hapa.
Yes. Yeah, inafaa uni challenge ni prove so that nisiturn hii platform into propagating lies.
Kabisa. Into hearsay na na mapropaganda.
Yeah, you should challenge me.
Yeah.
Saizi nikikwambia, for example, nikikwambia kwamba school capitation ilikuwa reduced na nitaje figure, you must challenge me, uniambie, can you verify that it was reduced?
Uniambie sources zako ni gani hizo, yeah.
Source, yes. So Ni mbaya sana watu wakitumika wakijustify mabaya kila mara kwamba ukijaribu kusema okay, hii serikali ili abduct vijana, ikaua vijana, mtu anakuambia hata Uhuru wakati wake kulikuwa na yala body dumping, kulikuwa na nini. So if it happened then, is it right to happen now?
Yeah.
Nani, Babu Owino ameconfess makosa yake.
Yeah, kweli.
He has confessed. He has owned up. Hata mahakamani aliuliza mahakama akasema, "I've owned up. I made a mistake. I'm remorseful. But I'm ready to pay
For the mistakes.
For my mistake."
Yeah. He has really paid the price.
Hata juzi aliongea akasema, "I should be in jail. I made a mistake. But
God gave him a second chance.
ninagharamia."
Yeah, God gave him a second chance.
God gave him a second chance. Yeah, so hakufanya mazuri. It was wrong to shoot somebody. But at least mtu anaweza own up, akubali mistake, aseme this was wrong. Yeah. So
Well, that speaks to his character now, that is now really he has seen the light and now he's a good person in the society.
yes. Yes. So ni hivyo, ni haifai tutumie nini, tutumie mabaya ambayo yaliwahi tendwa kujustify mabaya. Hatuwezi sema kwamba ukisema kuna corruption sana kwa hii serikali, mtu anakuambia hata serikali ya Uhuru there was a lot of corruption. So you are telling me that you are simply telling me that nikienda kwa shamba yangu nipate mwizi anaiba mahindi, nisimguze because after all kulikuwanga na wezi wengine pia walikuwa wanaiba. Eh? That's the argument. Yeah.
Wachana naye aibe tu, basi wezi wanakuja hapa kila siku.
Si wezi huwa wanaiba tu. Kumekuwa na wezi wamekuanga wakiiba. So hata hapa nje, tukienda hapa nje upate mtu ame pickpocket mtu simu na watu wanajaribu kumpiga. Wewe uenda hapo useme hapana, wachaneni na yeye, watu wanaibanga tu.
Hapa watu wameiba wengi, mbona unasumbua huyu bana?
That is the argument. Hiyo ndio ukiongea mambo ya corruption leo unaambiwa wakati wa Uhuru kulikuwa na corruption. So you should not speak about corruption because wakati wa Uhuru kulikuwa na corruption. We cannot go on that way.
Lakini pia kuna another narrative ambao pia nimesikia na Morara Kebaso, ambao pia labda anaweza kumuunga mkono partially, eh? Anasema kuwa labda sisi ni wakabila tu, labda ni mwezi wetu ndio hayuko pale, otherwise akiwa mwezi wetu sisi tuko sawa. Na anapatiana mfano, anasema kama mnasema tunataka tumtoe huyu manake yeye ni mfisadi, lakini tena tunaenda tunamsupport yule mwingine ambao pia aliwahi kuwa kwenye serikali na akawa mfisadi. Mbona pale double standards?
Hatusemi kwamba tutapata malaika aongoze Kenya. Hatutapata malaika. We shall not get a saint. We shall not bring Jesus to come and be a president here. Hakuna mtu mzuri, hatuwezi pata malaika. But ile kitu nasema ni kwamba for example, wakati Kibaki alikuwa president, Kibaki aliiba. Watu kwa serikali ya Kibaki waliiba. But we saw things, tuliona vitu ambazo hata wewe mwananchi ulikuwa unazifeel zina impact katika maisha yako.
Kweli kweli.
Yes, that is what we want. Do things that impact on people's lives. Kibaki aliintroduce free primary education. Kibaki tuliona infrastructure. Where I come from in Vihiga County, since 1960s we had never seen an extra tarmac of road. Wakati wa Kibaki ndio tumeona barabara. Unaona?
Kweli.
So ile kitu tunasema kwamba hatutapata saint, hakuna malaika. Hawa watu sio wazuri. All these people are hyenas in different colors.
All of them. Yes.
Yeah. There are hyenas, there is brown hyena, black hyena, white hyena, but all of them are hyenas. But at least we can get somebody who can do things that
Maybe an hyena that doesn't have so much appetite.
Or is that what we are?
That's what I'm saying. So, and we can have a president who can do things without even killing anyone. It is possible.
Okay. That's Sifuna narrative that at least he promises, for me, I won't kill your children.
It's possible. Yeah. It is possible ukuwe president na umalize term yako as president without anybody being killed under your reign. Yeah. We know that it might not even be the president who is killing, but people in his regime taking advantage to kill people. And the buck stops at the door of the president.
But just the fact that he is not actually talking against it, maybe somehow means that he is complicit. Maybe somehow.
Kama jana ulikuwa unaona president wetu akiwa kule Tanzania na Suluhu Hassan akaambia president wetu, "Chapa mikwaju, wakija pande hii pia mimi nachapa."
Hiyo ni narrative ambayo wangemwambia akichukua podium pale amwambie sisi kama Wanakenya tuna demokrasia, kila mtu ataongea na kila mtu ataweza kusikika. Labda angeweza kueleza vile.
So ile kitu ambayo ninasema kwamba hatuwezi pata malaika atuongoze na hatutapata malaika. Lakini katika wale watu ambao tuko na hao ambao wanawania, tunaweza angalia tuone mtu mmoja na tukue na ile kitu tunaita scorecard. Tuseme huyu mtu historia yake, ako na skeleton za ufisadi, unaweka tiki hapo ama cross. Huyu mtu background yake ni huyu ni mtu ambaye ako na ile rekodi ya kuua watu. Huyu ni mtu msimamo wake kimasomo na kwa mambo ya afya iko namna gani?
Imekuwa namna gani?
Huyu mtu ni mtu ambaye ako na maono ambayo inaweza improve maisha ya vijana, kuletea vijana kazi and so on. Tunaweza angalia vitu kama hizo. Huyu ni mtu ambaye anaweza ongoza kwa kuua watu. So at least tunaweza pata just one good person out of the pool, mmoja tu ambaye anaweza kubadilisha. Hawa Wakenya ambao unaona hawa Wakenya hawahitaji mambo mingi.
Yeah, kweli.
Hawa Wakenya, the Kenyans only want the basics.
Yeah, the basic tu.
Vitu basics, mambo ya afya, mambo ya elimu na mambo ya chakula.
Watoto waende shule.
Hizo vitu tatu.
Hiyo tatu tu watu wako sawa.
Hizo tatu.
Maana Kenyans pia hard working.
Yeah. Before uambie Wakenya mambo ya nyumba, uambie mambo ya unaenda kutengeneza refinery kule Tanga, Tanzania, anza na issues ambazo zinahusu Wakenya. Very basic things.
Yeah. Afya tu ikuwe sawa. Shule watoto wanaweza enda shule bila changamoto nyingi.
Elimu, na chakula, food security.
Yeah. Mkenya ako sawa.
Kenya ako sawa.
Yeah. Kwa hivyo hizi mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi, hii iko seriously misplaced.
Those ones are tunaita misplaced priorities. Misplaced priorities. Because vile nakuambia saa hii, Wakenya wengi sana Kenya hii, Wakenya wengi wamekuwa impoverished, yani Wakenya wengi wamerudi kwa ile bracket ya umaskini. Hata wale walikuwa wanafanya vizuri kidogo because payslip, almost half of the payslip
Sha na mashifu na malevi.
inaenda kwa taxes. Kuna PAYE, I think it's 32%.
Pay as you eat, pay as you stand.
Kuna SHA, kuna housing levy, kuna NSSF, National Social Security Fund.
SHIF.
Kuna hizo vitu zote, so zinakula almost. Sasa huyu mtu ambaye payslip yake mshahara nusu, almost nusu inaenda kwa taxes, na hiyo na huyu mtu alikuwa ameandika maid, sawa. Huyu maid anatoka Kibera, alikuwa anamlipa 10,000 per month.
Yeah, kweli.
Sasa juu sasa huyu mtu hana ile kitu tunaita disposable income. Disposable income ni wakati umelipa bills, umebaki na pesa nyingine ya kutumia.
Ya kitu kidogo tu.
Yes, ya kutumia. Sasa juu hana hiyo disposable income, yeye pia ameambia maid, juu sasa pesa yangu imepunguka,
Itabidi nifue hizo nguo mwenyewe sasa.
utakuja kunifulia once per week na nitakuwa nakulipa 500.
Sasa maid pia mapato yake imepunguka to 2000 per month, yani 500 per week. Huyo mtu wa Kibera.
Na pale alikuwa anatuma ile pesa kule pia sasa anaanza kuambia.
Unaona? So that is where we are, that is where we are right now.
Ile circulation. No, kuna huyu profesa anaitwa Fred Ogola, eh? Fred Ogola kuna kitu ambayo alisema ambao mimi ilinivutia sana. Ule strategist wa Strathmore ule. Alisema hivi.
Ni rafiki yangu huyo.
Unamjua ule rafiki yako sana ule?
Eh, rafiki yangu.
Jamaa ambao namuenzi sana. Najua siku moja Mungu akinijalia nitakuwa na madigrii nyingi kama yeye. Ule jamaa alisema kuwa tumeweza kuromanticize the presidency to the extent that we are looking at the personality and forgetting about the policy of the person. So kama sasa hizi tumekuwa tunaangalia character, tunaangalia Matiang'i, tunaangalia character yake kuliko kuangalia yes ni Matiang'i ndio, lakini policy zake ni zipi? Hebu tueleze kwa kitu kuhusiana na yale matamshi ya profesa pale.
Yeah, Profesa Ogola ni jamaa ambaye mimi napenda principles zake. Hata kuna kitabu moja ameandika inaitwa Solomonic Economics ambaye nimeisoma mara kadhaa nikirudia rudia.
Inafaa niipate pia mimi niongeze kwenye library yangu hapa niweze kuisoma na nipitie.
Utaipata tu. Na ukisoma hiyo kitabu unaona Kenya is a gold mine. We are sitting on gold. Kenya is a very rich country. But our poverty is artificial, created poverty. It's artificial. So Professor Ogola zile vitu ambazo anaongea ni principles. Haifai tuangalie mtu kwa sababu ya familia yake, jina ama familia. Tuangalie huyu mtu, what are his principles? Anasimamia nini? What are his policies? Yeah. Na mimi nakubaliana na Professor Ogola kabisa. Tukiangalia Matiang'i ama tuangalie Kalonzo ama tuangalie Sifuna, tumwangalie kwa misingi ya policies zake, principles, ideologies, Anaamini namna gani.
Kweli.
So hivyo ndio Wakenya inafaa tuchague kiongozi, sio kwa msingi ya kabila, sio kwa misingi. Kenyans have come to learn. Wakenya saa hizi mimi nafurahi Wakenya wamekuja kujifunza kwamba rais akitoka kwa kabila yako haiwasaidii.
Hakuna tofauti, eh?
Kenyans have come to learn that way and I'm very happy about it.
We've come to appreciate that there's no difference.
I have very many Kalenjin friends myself. Very many who are saying hata hii kitu ya president inafaa ituondokee, inatupatia tu pressure kama people think we are benefiting as Kalenjins and we are benefiting nothing.
Who are suffering as we are. Pressure bure tu na stigmatization kila mahali. Yeah, ukisema tu wewe ni chep chep tu, watu wanasema jamaa wako mafutani, toa kitu bana.
So hiyo ndio kitu inanifurahisha.
Kumbe hakuna.
We must have a president. Kama leo hii Wakenya tukiamua, for example, napeana tu mfano.
Ya kweli.
Saa hizi tukiamua Kenyans, unajua kuna wakati mmoja huyu anaitwa Barack Obama akiwa rais alikuja hapa Kenya during his presidency.
Ya kweli. Tulifungiwa barabara huku kabisa.
Na akaenda pale Kenyatta University na wanafunzi wakamuuliza maswali.
Town hall pale.
Kuna mwanafunzi mmoja alimuuliza, "POTUS, what should we do to change Kenya?" Wakati alisimama kujibu maswali, aliambia mwanafunzi, "Kenya will change when you Kenyans will decide. When you will decide enough is enough, it will change."
It will.
Na akaachia hapo. So Wakenya tukiamua enough is enough, we have never decided. We have never decided that enough is enough. Lakini leo hii tukiamua, for example, tuweke watu wote kando, tuseme sasa we need really change.
A real change now.
Really change, yeah. Na tuchukue mtu kama Maraga tumpatie presidency. Maraga David. That is now a radical change. Somebody who reads the constitution like a Bible. He reads constitution for breakfast, he reads constitution for lunch, he reads constitution
Na ameweka zile ma memory verse kwa fingertip kabisa, zile articles.
kabisa kabisa. A radical person. Umweke Umweke presidency, alafu uchukue mtu kama Miguna Miguna umweke akuwe director of public prosecution.
That will be a radical surgery kabisa.
Ataanza na wewe KIBERENGE ule.
It doesn't matter. Alafu
Ule baadaye hivyo vile umesema kweli. Hapo
kama if you want really change. Na alafu mfungue muende jela mtoe wezi wa kuku, you set them free.
Wale petty offenders.
Yeah.
Sijui nilipiga mtu kofi wapi, enda nyumbani bana wewe, jirekebishe tabia.
So that kwa sababu ile kazi Miguna anaenda kufanya inaenda
Enda kuleta now the real culprits.
kujaza jela. So that is now if you have decided enough is enough. Lakini unaona saizi mtu kama Maraga anazunguka tu anataka presidency. I really love him, but Wakenya hawamchangamki.
Unajua hata mimi simuoni kama mtu ambaye ako serious na ile kitu. Manake okay, namuona kama administrator sana. Sioni kama ni mwanasiasa. Sijui, mi sijui. Sijui kabisa, lakini labda kuna vile miujiza inaweza kafanyika. Unajua pia hii siasa ni kama ni vipindi tu.
Maraga, Maraga sio mwanasiasa.
Yeah, hajui kuuza vipindi.
But if you want the best president, the best, hata hao wanasiasa wote watakuambia it is Maraga.
Maraga can be a very, very good president.
It is Maraga. Maraga akichukua presidency hivi akiweka Biblia chini, watu wanaenda jela. People will go to prison.
Akiweka Biblia hivi tayari,
Na wengine watakuwa wametoroka Kenya. Maraga bwana ali nullify presidential election hapa. Akatishwa, akaambiwa bwana, we are coming for your head. Akasema bwana yuka, akasema hii kichwa nimeibeba miaka mingi, nimechoka, come and take it.
Akiambiwa kitu gani bwana? Kama take it bwana.
Muende mfanyie ile kitu mnataka.
That's the person we want. And actually you're doing that kichwa ngumu yote for the right cause.
So but tunapenda siasa ya euphoria, euphoria.
Ya mastori ya manyota na vitu gani sijui. Sasa KIBERENGE, tunapomalizia, ungeweza kupenda tu labda uweze ukaichukua tu kamera hii yetu na uweze ukatupatia parting shot yako, na tunajua kabisa sisi ya wanaraia Bariba sasa tumeweza kushukuru sana kwa wewe kutenga muda kuwa nasi. Kamera yako ndio hii, iweza kuambia wananchi kitu.
Ile kitu ambayo mimi nataka kuambia Wakenya, nataka kuambia Wakenya kwamba saizi bado tuko na mwaka mmoja na miezi 2. Contract ya Ruto iko na mwaka mmoja na miezi 2. Kwa hivyo Wakenya sisi tuvumilie, tuvumilie. Na mimi nataka kusema hivi, kuambia Wakenya mchukue kura. Na tutaondoa Ruto tu kwa kupiga kura.
Ya kweli.
Hatutaondoa Ruto kwa kupiga kelele kwa mitandao, kupiga kelele kwa streets. Kura nditamtoa Ruto. Kura, hakuna kitu kingine.
Yeah.
Hiyo kura yako moja isipopigwa Ruto hatatoka.
Ah, kwa kweli.
Hiyo kura yako moja usipopiga, hiyo yako moja hiyo na hii yangu moja.
Yeah.
Tusipopiga Ruto hatatoka.
Yeah.
Na mimi nataka kusema hivi, ile serikali ambayo inakuja, ambayo itatengenezwa na kina Sifuna na wale wengine, inafaa ipatie kila Mkenya certificate of survival. Certificate of survival.
Hii ni course kabisa.
Because surviving under Ruto for 5 years is not something small.
Hii ni course.
Kila Mkenya apewe certificate of survival. Asante. Mimi naitwa KIBERENGE.
Huyo amekuwa ni KIBERENGE mwenyewe, na jinsi ambavyo nakuahidi kila muda ni kuwa mimi naweza kukutafutia wale watu ambao waweza kupatia changanuzi kwa njia mwafaka ambayo inakuja kwa mpigo tena sana. Na huo ndio umekuwa muda wetu kwa leo. Niruhusu niweza kukuona katika video zinazokuja.